Halo, habari ya wakati huu mtazamaji wangu, karibu sana. Naitwa Tabibu Lois, karibu sana. Kabla sijaanza kipindi leo, nitazungumzia jinsi ya kunyamazisha watu wenye midomo midomo kazini, watu wenye vidomo vidomo. Lakini kabla sijaanza, mtazamaji wangu, utaniwia radhi kidogo, nina mafua, lakini nitajitahidi ndani ya siku mbili hii niyatibu. Ninapenda kutangaza product yangu mpya kwa ajili ya ngozi, scrub. Hii ni scrub kama unataka kuwa soft, unataka kuwa laini, ngozi isijikunje. Kama unajiona umeshakuwa mama kama mimi, ama ni binti ama ni kijana, hii ni kwa watu wote. Hutaki kuwa na ngozi mbaya, chunusi, natangaza scrub pamoja na steaming yake. Scrub na steaming yake, na unaifanya kwa lisali moja mara moja kwa wiki. Unakuwa na ngozi laini, unakuwa na ngozi nyororo mwili mzima, hakuna tofauti yoyote katika mwili wako. Lakini pia hii ni scrub tu na steaming yake, na siuzi lotion, siuzi mikorogo. Kwa hiyo unataka kuwa na ngozi nzuri, ngozi laini, soft. Umekuwa mama, unaona ngozi yako inaharibika, wewe ni binti, unakuwa na ngozi yenye machunusi chunusi, haieleweki, haing'ai, haina mvuto. Ama wewe ni kijana ama ni mwanaume, unaona ngozi yako haieleweki. Sasa nimekutengenezea product mpya, ni steaming ambayo mimi huwa naitumia na nimeitumia kwa miaka 20. Nimeanza kuuza product hizi miaka 20 iliyopita. Kwa wale ambao mlikuwa mnaniona Star TV ama Channel 10, nilikuwa naitwa Dr. Lois. Huku kwenye mitandao najiita Tabibu Lois. Lois ni jina langu la siku zote. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kuwa na ngozi nzuri, siuzi lotion, siuzi mikorogo. Mimi unafanya steaming kwa muda wa lisali moja. Ukitaka kuwa soft sana unafanya mara moja au mara mbili kwa wiki. Ukitaka kuwa mweupe sana, yani ung'ae sana, unataka kung'aa na ung'avu mzuri, unafanya steam yangu mara tatu, lakini unapaka lotion yako wewe mwenyewe ya kung'arisha ngozi. Na hatushauri utumie lotion zilizochanganywa sana mikorogo. Tumia steaming kama ninavyofanya mimi, huwa natumia zaidi steaming. Huwa nafanya steaming mara moja au mbili kwa wiki. Naona, lakini natumia lisali zima, saa nzima. Nitakuelekeza na wewe utakayechukua product yangu. Kwa hiyo kwamba unataka kuwa na ngozi nzuri, nyororo, isiyojikunja, hata kama una miaka 50, miaka 60, wasiliana na mimi. Nitakupa steaming na unafanya kwa lisali moja, ngozi inakunjuka, inakuwa nyororo kama ya mtoto. Kwa hiyo mtazamaji wangu, nirudi kwenye topic ya leo mpendwa. Leo nitazungumzia jinsi ya kunyamazisha watu wa mbea wa mbea. Unakuta unaishi katika nyumba ambayo ina umbea umbea mwingi, katika ofisi ambayo ina umbea umbea mwingi, na mara nyingi ofisi, matajiri au wenye nyumba, ogopa sana mfanyakazi au mtu ambaye ni mbea mbea, ataua biashara, kwa sababu biashara huwa hazitaki maneno maneno, hazitaki makelele. Una mfanyakazi ambaye ni mbea mbea, muongo muongo, mchonganishi, analeta maneno ya uongo kwa wingi, kwa unakuwa na balance mzani. Sasa unawezaje kunyamazisha umbea kama unafanya mazingira ya watu wa mbea wa mbea, watu waongo waongo? Tumia kitunguu saumu. Hiki nimeshafundisha mara nyingi sana. Chukua punje zako tatu za kitunguu saumu, unanyofoa namna hii, unaona? Mwambie Mwenyezi Mungu asante kwa ajili ya kitunguu hiki. Mwenyezi Mungu, ninakuomba unyamazishe majina ya hawa na hawa na hawa na hawa. Na ikiwezekana andika majina ya hao watu kwenye hiki kitunguu saumu. Unasema ninawanyamazisha. Weka kwenye mkoba wako. Tembea nacho popote, punje tatu za kitunguu saumu. Kiwe fresh garlic hii. Kitunguu saumu kiwe fresh, tembea nacho popote, iwe kwenye mkoba. Kila baada ya siku 7 unabadilisha, unaweka kipya. Wakati mwingine unataka kuweka ulinzi au usalama kwenye gari yako, sio unapaki hapa unakuta mtu kanyofoa hiki, mtu kanyofoa nyofoa hiki, watu wanaisema vibaya gari yako. Chukua hivi vitunguu saumu punje 7, muombe Mwenyezi Mungu, Mungu naomba ukapate kulindia gari yangu, ninaweka alama ya ulinzi kwenye gari yangu. Chukua vitunguu saumu punje 7, weka ndani ya gari. Hakuna mtu atawaza au kuisema vibaya gari yako ama kuwaza kukuibia ama kunyofoa kitu chochote katika gari yako. Utaipaki hapo, utaikuta iko salama. Unataka kuepukana na viajali vidogo vidogo, tumia sana kitunguu saumu. Badilisha kila wiki, weka punje 7 ndani ya gari yako, punje 7, ikiwezekana ongezea na chumvi ya mawe punje 7. Hautakuja kuona si ajali kwenye gari yako, si mtu kanyofoa kioo, side mirror, si gari yako imefanywa nini, hautakuja kuona. Kitunguu saumu ni ulinzi sana, ni kiungo, lakini pia katika ulimwengu wa roho kina nguvu sana za kiroho kwa ajili ya kukulinda. Na Mtazamaji wangu, tumia kitunguu saumu kwa ajili ya kunyamazisha matukano, hata kama ni hapo nyumbani kwako. Unaona umepanga nyumba ina wasengenyaji wengi, maana kuna watu wengine vichwa vyao ni viwanda vya masengenyo. Yeye kazi yake ni kufungua mdomo na kuongea kila kinachoongea. Unaona? Na mara nyingi hao watu wasengenyaji waongo waongo, jaribu kufuatia hata maisha yao, ni maisha ya chini sana. Hana mipango, hana maendeleo, hana chochote, kazi yake ni kusema wenzake vibaya. Kwa hiyo weka kitunguu saumu hata mazingira hiyo nyumba. Kama nyumba ya kupanga, weka, rusha rusha punje za vitunguu saumu. Hayo mambea umbea maongo uongo yataisha tu yenyewe, yataisha. Na nikukumbushe kwamba naitwa Tabibu Lois. Katika channel hii, mtazamaji wangu, tunaamini katika sheria, nguvu za asili na ulimwengu, yani universe, na hatubagui dini ya mtu, hatubagui dini ya mtu. Na nikukumbushe pia, huwa natibu magonjwa sugu mbalimbali na ninatuma dawa kokote duniani. Ukiwa Tanzania utaipata dawa ndani ya siku 2, nje ya Tanzania utaipata dawa ndani ya siku 7. Uwe Ulaya, uwe Asia, uwe kokote kule, ninatumia usafiri wa ndege DHL. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Dalili za vidonda vya tumbo ni tumbo kuuma kama linawaka moto, kiungulia, unasikia kiungulia, unasikia yani kubagua vyakula, ukila chakula hiki unasikia kiungulia, tumbo linajaa gesi bila kueleweka. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya matatizo yote ya kizazi, uvimbe wa kizazi, kansa ya kizazi, magonjwa yote ya zinaa, PID sugu, UTI sugu. Na mara nyingi ukishaona una UTI sugu, umeitibu mwaka mmoja, miaka miwili, PID haiponi, tumia dozi yangu ya kansa ya kizazi kwa wiki 4 utapona. Matatizo ya wanaume kwa tezi dume kwa wanaume wazee, dozi ya wiki 4 pia. Lakini napendeza unaponitafuta ukiwa hujawekewa mpira wa catheter ule wa kukojorea. Kama umeshawekewa inaweza kuchukua miezi 2 kupona, inakuwa ni imeshafikia hatua mbaya zaidi. Tunao dawa pia kwa ajili ya kushusha pressure, kwa ambao una shida ya pressure au moyo umepanuka au pressure imeleta stroke. Pressure tunaishusha ndani ya mwezi mmoja inakaa normal. Kama imeleta madhara, moyo umepanuka ama umepigwa stroke, inachukua miezi 2, na mgonjwa huyu lazima awe na mtu wa kumsimamia kunywa dawa. Na tuna dawa pia kwa ajili ya kushusha sukari, mtazamaji wangu, tunaishusha ndani ya mwezi mmoja inakaa normal. Utaanza kuona matokeo baada ya siku 3. Baada ya siku 3 anza kupima sukari, inakaa kawaida. Hata kama umeshaanza insulin, umeshaanza kuchoma zile sindano za insulin, ambapo unakuwa umefikia hatua mbaya zaidi. Na unapofikia hatua mara nyingi ya insulin, wengi wanapoteza viungo. Kwa hiyo ni vizuri kuwahi mapema. Tunaishusha inakaa kawaida. Na tunayo dawa kwa ajili ya njia za hewa, magonjwa ya njia za hewa, mafua sugu, asma sugu, kikohozi sugu. Tunazo dawa kwa dozi ya wiki 3. Tunayo dawa kwa ajili ya matezi ya kooni, tonsils ama tonsils, kansa ya koo, uvimbe wote wa koo, dozi ya wiki 3. Kama ni kansa ni wiki 4, mgonjwa awe na uwezo wa kula chakula. Lakini kama umeshafikia hatua sasa huwezi kula chakula ama umeshatoboa koo, nimewahi kuona wagonjwa wawili wametobolewa koo kwa sababu ya kansa ya koo, lakini hawa walikuwa ni wavuta sigara sana na walevi. Na ipo dawa kwa ajili ya figo, ini na bandama, dozi ya wiki 4. Uwe na uwezo wa kula chakula, dawa zina nguvu sana. Ipo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Mifupa, magoti, mgongo na maungio kwa watu wazima kuna kuanzia miaka 80 na kuendelea, wakati mwingine sababu ya umri. Chini ya hapo miaka 60 kushuka chini, wakati mwingine inaweza kuwa ni pressure au ute ute umekauka katika maungio. Dozi ya wiki 3 mpaka 6. Unaona, tunao dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe kuelekea jicho jeusi, au vingine vinaanzia jicho la pembeni kuja hapa kwenye iris nyeusi. Dozi ya mwezi mmoja unapona, vinaisha kabisa vinyama. Na tunayo dawa pia kwa ajili ya magonjwa ya akili, kwa mfano kichaa, au mtu ametumia madawa ya kulevya kwa muda mrefu, degedege na kifafa, dozi ya wiki 4 unapona. Tunao dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa na vinauma sana. Hizi mara nyingi zinasababishwa na kukaa sana muda mrefu ama kinga za mwili zikishuka. Dozi ya wiki 2 unapona. Na tunao dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, kwa wale ambao umejichua sana masturbation au unaendesha sana baskeli au pikipiki ama una pressure au kisukari, pia huwa zinamaliza kabisa nguvu za kiume. Utanipigia. Na wakati mwingine simu yangu inakuwa busy sana, ukinikosa line ya kawaida tumia WhatsApp. WhatsApp ni rahisi sana kunipata. Na Zipo dawa kwa ajili ya meno, magonjwa yote ya mfumo wa damu. Ipo dawa kwa ajili ya watoto, magonjwa mbalimbali ya watoto. Una watoto anaumwa, magonjwa ya watoto huwa ni mengi, utanipigia pia utanielezea. Tunayo pia dawa kwa ajili ya mali na mvuto mkali wa pesa. KK Triple K huwa naitangaza mara nyingi. Unataka pesa, unataka mali, unataka kuwa na mvuto mkubwa, tumia dawa yangu inaitwa Triple K, ni ulinzi, itakulinda, utakubalika popote unapoenda. Lakini pia zipo dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua, haeleweki. Na pia ipo dawa kwa ajili ya kuharibu limbwata kwa mtu yoyote ambaye unaona unateseka, umempa mtu limbwata afu unaanza kumnyanyasa. Nikiambiwa ninaiharibu kabisa. Na zipo dawa kwa ajili ya magonjwa mbalimbali, mtazamaji wangu, mengine utanipigia simu. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Kuanzia saa 1 mara nyingi wanaingia wakati mwingine kwenye mazoezi ama anakuwa anaelekea nyumbani. Kwa hiyo nipigie asubuhi saa 2 mpaka saa 12 jioni, niko free. Ukikuta simu yangu iko busy au haipatikani, nitumie message kwenye WhatsApp. Wakati mwingine huku tuliko mimi huwa naishi kijijini, kwa hiyo network wakati mwingine inakuwa sio nzuri, lakini WhatsApp siwezi kukaa zaidi ya dakika 10 bila kuangalia WhatsApp. Ila usiku mara nyingi huwa sio guarantee sana, kuanzia saa 1 hapo simu yangu haipatikani sana. Na kwa leo niishie hapa mtazamaji wangu. Kwa wewe ambaye unataka kuwa na ngozi nzuri, ninauza scrub na steaming yake. Ni ndani ya lisali moja unakuwa na ngozi kama hii unayoniona nayo mimi. Unafanya mara moja kwa wiki. Ukitaka kuwa mweupe fanya mara mbili, alafu paka lotion yako. Mimi nauza scrub na steaming peke yake kwa ajili ya ngozi. Mungu akubariki sana. Usisahau kulike, share na kusubscribe. Naitwa Tabibu Lois. Kwa maswali zaidi namba zangu ziko kwenye profile. Watu wa TikTok, bio yangu si imefanya kitu gani, lakini nimeipin namba pale utaiona. Watu wa YouTube namba iko kwenye profile, kwenye bio, na huwa ninaweka kwenye kila video. Karibu kwa kipindi kingine, usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Bye.